Mimi nishawahi kwenda kwa mganga mama.
Haki ya nani?
Kabisa. Nishawahi kwenda kwa mganga ila sikuingia mlangoni.
Nani alikupeleka kwa mganga?
Rafiki yangu mmoja. Nimeenda pale mpaka pale kwa mganga, bana, sikiliza, tukifika sehemu fulani vua viatu. Vua viatu. Sendo zangu mpya kabisa, nyeupe.
Jesus.
Niko mbele, no, yuko mbele, mimi niko nyuma.
Si ndio unapelekwa sasa?
Tumeenda, mimi sinapelekwa. Nimeenda, tumefika kama distance nyumba ya mganga tunaona ile pale. Afu kwa nini waganga hawafanikiwagwi? Aliniambia tafuta 200,000.
Tu.
200,000 aliniambia. Tafuta 200,000, hiyo pesa usinipe, wewe nenda nayo. Alafu iwe 10,000 tu. Sio 5,000, 1,000, iwe ni 10,000 tu.
HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is HardTalk with Lilian Mwasha. Mambo mazito kabisa tunaongea siku ya leo. Jambo moja ambalo nimejifunza kutoka kwa mwanangu, kwa sababu kujifunza huwa hakuna mdogo wala mkubwa. Jambo moja nimejifunza ni kwamba kuna mawili. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. If you're singing, especially kama wewe unaimba, ukiimba lazima uwe occupied na ulimwengu mmoja. Kwa hiyo be specific, kwa sababu ulimwengu wa giza huhitaji kuwa specific kwamba ninaimbia ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza una occupy tu wenyewe jinsi ulivyo, lakini ulimwengu wa nuru ni lazima uspecify kusema ninamuimbia Mungu. Mwanangu, kuna mengi ambayo umepitia, lakini nataka nikuulize kuhusiana na ulivyokuwa huko duniani. Kuna mtu alishia kukuita akamwambia nyota yako sio nzuri, inabidi tuende tukasafishe nyota, kuna mtu anasaidia and all that, na ukaenda, na ilikuwaje?
Kuna nishakutana nazo nyingi. Nishakutana na watu wengi wananiambia, boss, unajua kuimba kuliko fulani. Kwa mifano, unajua unaweza kuimba kuliko fulani.
Na au mafulani wako juu zaidi yako.
Ni wako juu, ni watu wakubwa kabisa, unaona wewe I'm dreaming to be like them. Lakini nakwambia unajua boss, kwa kitu chako kinachokufanya usiwe juu, unajua ni nini? Ndugu wangu, una nidhamu, uko humble, you can sing. Ila jiulize, kuna mtu mmoja aliniuliza, jiulize kwa nini hauko juu na unajua kuimba, alafu kuna watu ambao hawawezi kuimba kama wewe lakini wako pale. Watu waniulizaga hilo swali and I was like, okay, wewe una uwezo wa kunisaidia. You got money, you got power.
Help me.
Nisaidie, tell me the truth. Nimekupa homework. No. Sasa nikana wewe unaweza kunisaidia. Hiyo homework ya nini? What do you want me to nikafanyia research? Because wewe you got power, you got money, you got connections, you got everything I need.
You got money? So help me out.
Help me out. Unataka nikajiulize nini?
Akakwambia?
Lakini end of the time, Mungu alikuwa ndani yangu. Mama, unajua mimi namshukuru sana Mungu kwa hichi kitu. Mimi Mungu amenipa jicho la tatu. Before I do anything, I think about it. Why? Mimi nishawahi kwenda kwa mganga mama.
Haki ya nani?
Kabisa. Nishawahi kwenda kwa mganga ila sikuingia mlangoni.
Nani alikupeleka kwa mganga?
Rafiki yangu mmoja. Aliniambia kipindi hicho kama mara mbili hivi kwanza walikuja watu kama watatu hivi.
Ilikuwaje? Mlikuwa mnaenda? Yeah.
Mara ya kwanza alisainiwa artist mmoja hivi kwenye lebo moja. So akachia EP yake.
Ukatamani kweli yeye pia.
Sasa huyo mtu sijui alikuwa amemtega, akamwambia umeona yule dogo? Hivi boss, wewe ukaa ukaangalia talent yako, ona madogo yanapotoboa wewe. Hebu angalia. Akaniambia sikiliza mdogo wangu, mimi nakupeleka sehemu moja.
Kasafishe nyota.
Akaniambia afu nashangaa mtoto Kigoma, yani tumekulia Kigoma huyu. Ndugu wangu unafeli wapi wewe? Mimi nitakupeleka sehemu moja. Akasema okay, let's go. Ni sehemu gani? Akaniambia sikiliza, jipange, tafuta nguo nyeupe, tafuta shati nyeupe, tafuta suruali nyeupe, tafuta sendo nyeupe. Vyote vyeupe tafuta. Unanisikia mdogo wangu? Akasema ndio. Tafutie kuku mweupe.
Asante. Sasa hivi kuku mweupe anapatikana?
Wanapatikanaga hapo ujogoo weupe. Nitafutie. Mimi nitakupeleka sehemu. Akaniambia mimi mwana dogo, mimi ndo nimempeleka kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Boss kwa hawezi kufeli ukiwa na mimi. I was like, hey. Siku imefika, gharama zimefanyika mama, nguo nyeupe zimenunuliwa, BOSCO TONES ni malaika. Nimekula white.
White sandal, white shati, white suruali au
White sandal, white suruali, white shirt na kuku mweupe, yani sale.
na kuku
Yes. Tumeenda mpaka kwa mganga hapa.
Ni Dar es Salaam hii au?
Wezi mkoani, sababu watu Mara nyingi nyingi sana wanakuaga mkoani. Mama, kitu ambacho huwezi kuamini,
Na kuku wako umemshikilia.
kuku wangu ni naye yuko hapa, jogoo wa kienyeji. Nimeenda pale mpaka pale kwa mganga, bana, sikiliza, tukifika sehemu fulani vua viatu. Vua viatu, sendo zangu mpya kabisa nyeupe.
Jesus.
Niko mbele, no, yuko mbele, mimi niko nyuma.
Si ndio unapelekwa sasa?
Tumeenda, mimi sinapelekwa. Nimeenda, tumefika kama distance nyumba ya mganga tunaona ile pale. Afu kwa nini waganga hawafanikiwagwi?
Ni maagano wanayo. Yaani wanafanikiwa katika, wanaona wanafanikiwa in the other side. Probably in the spirit. Wao wanaona wanafanikiwa. Kwa hiyo kuna masharti. Kwa sababu imagine unaenda kufanya hivyo ili nyota yako iwe kubwa, lakini yeye nyumbani kwake, I think ni masharti.
That's how unaweza ukajiuliza, mama wewe unataka kunipa baraka. Mama unataka niwe na maisha mazuri. Wewe huna maisha mazuri.
Nakupaje?
Unanipaje?
Hapo sasa ndo swali.
Unataka mama niwe na magari, lakini mama yangu huna hata gari moja.
Unakupaje?
Unanipaje?
Ndio ujue kwa ni ulimwengu wa roho. Yaani vitu vya ulimwengu wa roho ni vya ajabu sana. Kwa sasa kwa mganga kukoje? Nyumba yake ikoje? Ya ghorofa?
Ndio maana nimeuliza mama, hivi kwa nini waganga hawafanikiwi?
Kukoje huko?
Labda wamefanikiwa vitu vingine. Majani, nyumba za majani. Mama akakwambia mtu sijui kuna mganga anaishi sijui nyumba ya simenti, paa labda bomba, akiamka asubuhi wananawa kwenye sink.
Jesus.
Ni muongo huyo, tapeli. Waganga wengi wanaishi nyumba za majani, za miti, udongo, wanalalaga chini.
Hamna vitanda. Ni masharti, I'm sure ni masharti.
Cha nini?
Hayo ni masharti.
Tumeenda. Sorry. Tumeenda, tumefika pale. Sasa huyo jamaa alipokuwa kwanza ananitongoza ili twende, alikuwa ananipa kabisa na vigezo kwenye simu yake. Umeona hapa Bosco, tukifika hapa utafanya hivi, utakaa hapa. Umeona hii hapa, mimi nakupa maelekezo kwa sababu anko hataki kuongea vitu vingi sana kwako.
Anamuita anko.
Kwa sababu wewe tukifika pale mimi nitakuelekeza unakalia nini, unakaa wapi, kuku na nini.
Na ni shilingi ngapi kumlipa mganga?
Nakumbuka kipindi hicho baada ya kununua kuku na nini na vitu vyangu vyote, aliniambia tafuta 200,000.
Tu.
200,000 aliniambia tafuta 200,000, hiyo pesa usinipe, wewe nenda nayo. Alafu iwe 10,000 tu. Sio 5,000, 1,000, iwe ni 10,000 tu. Ishike, utaishika mkononi kwako kulia, huyo kuku wako utamshika kushoto.
Sasa imagine, samahani, yani kitu ambacho unanifurahisha hapo.
Hakuna kugeuka nyuma.
Yes, instructions hizo. Alafu sisi kanisani tukiwaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, mtu anakuambia, oh, mbona kuna instructions nyingi? Ulimwengu wa roho, jamani, kwa wewe unayenisikiliza, ulimwengu wa roho una instructions kupitiliza.
Ajabu.
And failure to do one instruction is failure of everything.
For real, for real, for real.
So you do and you follow instruction.
Huwezi kufata, umeumia.
Kabisa.
Unajua mama, sisi nilikuja kugundua kitu kimoja. Watu ambao tumempokea Mungu. Mama, kwa shetani hamna huruma. Cha kwanza hicho kitu ambacho watu yaani kwa shetani hamna msamaha, hamna huruma.
Kianana.
Kwa shetani
Ukifeli unafeli, unakatiliwa mbali.
ukifeli ni adhabu kubwa zaidi ya kile ambacho ungetakiwa kupewa. Honestly.
Jesus.
That's why unakuta mtu watu wanawindana sijui nini. Zile ni adhabu kwa sababu usipomtoa utatoka wewe. Hamna msamaha, sijui tumetoka Mungu, bado Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi cha msamaha. Hivyo ni havipo.
Hebu tuendelee. Tuendelee na kwa mganga.
So tumeenda kwa mganga pale, mimi tayari kashanipa mchoro,
Kuku kulia, pesa kushoto, au pesa kushoto,
pesa kulia, huku iko hapa.
kuku kushoto. Sendo yako mkononi.
Sendo wapi? Mguuni. Utakapofika sehemu ya kutoa, tulipofika sehemu ya kutoa sendo, utaziweka mkulia. Utazishika hivi, tembea.
Na hizo instruction uzishikilie vizuri, maana ukikosea.
Mama, ukidondosha ujue unawakosea wajomba. Unamkosea anko. Unajua kasaidia watu wangapi wewe mtoto mdogo unakuja kumkosea una. Hey. Sasa tumeenda, tumefika like nyumba ya mchawi, wachawi. Namuona mganga the same.
Mganga.
Naiona kama pale. So kuna sehemu panakuwa pamepaliliwa, kulikuwa kuna kibarabara kinaenda papo, kikifika pale kuna kauwanja sasa. Sasa tukifika pale kwenye kauwanja tutaki kutembea miguu na viatu pale. So toa viatu vyako tia mkononi. Mama, huwezi kuamini. I'm telling you. Mama, mimi nitasimama sehemu yote nitakaposimama.
Mimi sitojali nani ananisikiliza, sijui nani atanichukia. Mimi I don't care.
In Jesus' name, because you're covered by the blood of Jesus.
Sababu mimi aliyeniokoa sio mwanadamu mama, ni Mungu. Yes.
Yeah.
Mungu atajua atanilinda vipi na damu yake iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Easy.
Amen.
Tumefika pale, mama, kilichotokea cha kwanza, roho ilinikimbia.
Pressure ikapanda ghafla.
Sijawahi kupata hiyo hali. Sijawahi kupata hiyo hali.
Baada ya kuvua viatu sasa umesimama pale.
Baada ya kuvua vile viatu nataka nikanyage kwenye ule uwanja tuende sasa kwenye lile juu, kwa sababu pale mimi anko sikuwa yuko mbele, tulipofika kwenye ule uwanja, yule jamaa ambaye nilipeleka kule.
Alivua. Kwa hiyo unaangalia anachokifanya.
Ehe, akaambia sikiliza boss, hapa ndo natakiwa uanze kwenda. Mimi narudi nyuma. Kwa hiyo mimi ndo nianze kutembea kwenye ule uwanja kuingia kwa mjomba mkuu. So nimevua viatu. Mama, roho ilinikimbia. Yule jamaa ananiangalia. Nikasweat, unajua kusweat. Nikamwambia bro, uncle, subiri kwanza mwanangu, unajisikia vibaya sana bro. Yaani huwezi amini sijui kwa nini. Nikamwambia au mizimu ya kwenu nini? Au mizimu ya kwenu nini ninakufuatilia? Bro.
Wao hawaamini kwenye Roho Mtakatifu, wanaamini ni mizimu maskini.
Yes. Nikasema niache kwanza bro. Niache. Kuku nikamdondosha. Pesa.
Kuku kaondoka.
Kuku kabaki hapo.
Ulimfunga miguu.
Useless kakaa kala kamba mama. Nikamdondosha chini. Sando zangu ninazo hivi na pesa yangu 200,000 ninayo hivi.
Katika jina la Yesu.
Sikuwahi kumshirikisha mtu kwamba sijui naenda kwa mganga. Ilikuwa ni mimi na huyo jamaa tu. Kwa hata chochote kingetokea kule, hakuna mtu angejua.
Ndio ingekuwa imetoka. Yeah.
Si siri ya moyo wangu.
Ndio.
Nimetetemeka sana mama pale, nimesweti sana. Yaani nimesweti yani. Lakini ndani yangu Mungu alikuwa mimi mama, Mungu labda alikuwa ananitengeneza. Sio labda kwanza, Mungu alikuwa ananitengeneza kwa kitu kingine baadaye.
Ndio hivyo. Ndio.
I believe kabisa. Nika kwa moja kwa moja nikasema Yesu niokoe.
Are you serious?
I'm serious. Ndani yangu nikasema Yesu niokoe. Mungu niponye. Ndani yangu, yani siongee maneno, lakini midomo kama ina Mungu niokoe, Yesu. Mungu niponye, Yesu niokoe. Mama, nikapata nguvu kidogo. Ndani yangu nikakasirika, yani unajua ile hasira. Chukua pesa yangu nikaweka mfukoni, chukua sendo zangu mkononi,
Ukaondoka.
nikarudi zangu nyuma.
Ukamkosea mjomba.
Mama, watu wote ambao mimi wameishi na mimi wananielewa ni mimi ni mtu nikiamua kitu
Kwa sasa hapo mjomba amekasirika kule.
kakasirika pale. Ana kwanza ananishangaa, inawezekana hajawahi kukutana na mtu kama mimi. Mpaka tumeenda tumefika kwa mjomba, yani anajua tumeingia. Roho imenikimbia kufika pale tu kwenye ule uwanja, nataka nivue mguu wangu niutoe nikanyage pale. Roho imenikimbia mama, nimesweti shati nyeupe unaiona kabisa imesweti, imelowana. Nikageuka. Nilivyosema Yesu niokoe, Mungu nilinde Mungu. Mama, huwezi kuamini nikarudi. Yaani nilikuwa kama kitu fulani yani ambacho yani hata uwe nani mimi nitakurusha tu, yani utaniambia nini?
Nguvu umepewa.
Yani niko yani hata uwe nani nitakubishia tu afu niingizi mle. Huwezi kuamini mama. Nikarudi mpaka nyumbani, nikafika nikalala. Sikumwambia mtu yeyote. Mama, huwezi kuamini. Hii ndo mara yangu ya kwanza maisha yangu yote kuongelea hichi kitu.
Unaongelea. Thank you. Asante mwanangu kwa kuniamini.
Kabisa mama.
Asante kwa kuniamini.
Umeona kitu ninachokizungumza hata leo mama? Hivi ninavyovizungumza hapa.
Yes.
Tafuta rafiki yangu yeyote. Kwanza mimi nimekuwa kwenye mazingira ambayo sina marafiki wengi.
Yeah.
Even the Mafia hakuwa marafiki zangu. Tulikuwa tunakutana tu kazini.
Yeah. Nikuulize swali. Kwa nini umekuwa na hiyo trust ya kuzungumza hivyo with me?
Nimekuwa ni, I don't know why, lakini I feel like I'm safe.
Very safe in Jesus' name.
For real. That's what I feel.
You are very safe.
Amen. Thank you, mom.
You are very safe, my son.
Thank you. Thank you so much.
HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. This is HardTalk with Lilian Mwasha. Niko na mwanangu wa kiroho nimpendaye sana, ambaye amepitia mambo mengi sana katika ulimwengu wa duniani. Amefanya vitu vingi sana katika ulimwengu wa duniani. And guess what? Right now he is a servant of God. Anamtumikia Mungu, yuko hapa na ninajua Mungu anakwenda kumpeleka mbali sana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hivi mwanangu, niambie, una passport?
Yeah, I got it.
Passport unayo? Basi lazima tuende.
Cha.
Yani lazima huko duniani.
Sure.
Kitu inaangaliwa.
Sasa ngoja nikwambie kitu mama. Maisha yangu yote. Mimi siku moja mama nilikaaga mwenyewe.
Mimi nilipoteza mamangu bado ni mdogo. Kwa ndio maana pengine sikupata na mtu hata mlezi ambaye anaweza kubosco fanya hichi. Kila mtu namuona ni extra.
I know.
Mama, mimi sije kumpata mtu nayemuita mama.
Jesus
Kabisa, nakwambia ukweli kabisa. Sije kumpata mtu kwenye maisha yangu ambaye namuona yule anaweza kunihurumia, yule anaweza kanipa chochote, nikaona huu ni upendo wa mama. Mama, mpaka nimefika umri mimi nimekuita wewe mama. I don't know why. I'm telling you the truth.
I love you, babe.
Siwezi kukuficha.
Nakupenda mwanangu.
Amina. I love you too, mama. Nakwambia ukweli.
Wow.
Sio kwa sababu tupo kwenye mic.
I know, I know.
Sio kwa sababu
I feel it in my spirit, yeah.
Sio kwa sababu tupo kwenye kamera, no. Sijai kumpata mtu mimi mama nikamwambia hivi ninavyokuambia. Na hata kama tusingekuwa kwenye mic mama, mimi ningekwambia.
Mwanangu wewe ni mwanangu. But umeniambia even before the mic.
Yes.
Yeah. You're my son.
I don't know why nimefeel hicho kitu.
Tutakwenda mbali sana mwanangu kwa utukufu wa Mungu.
Nimefanya mahojiano na media tofauti tofauti. Sijai kuzungumza hivi na naamini watu wengi watashangaa. Sijai kuzungumza hivi nikawa honest hivi nikawa free hivi.
It's the spirit of God. Kumbuka mimi nafanya kazi ya Mungu mwanangu, na nyuma yangu kuna roho wa Mungu, mbele kuna roho wa Mungu.
Amen.
So you're here and naomba nikutaarifu unachokiongea, you're healed. Yani hivi unavyoongea ninakutamkia kwamba mwanangu utakwenda mbali sana.
Amina mama.
Utakwenda mbali, utaitwa kwenye makongamano kuzungumza na vijana kwa jina la Yesu.
Amina mama.
Utakwenda nchi tofauti tofauti kama mimi ninavyokwenda kwa ajili ya Yesu. Umeamua kumkiri Yesu, neno lake linasema ukimkiri on public atakukiri kwa baba yake. Mungu anakwenda kukutetea. Yule Mungu aliyekusaidia, uliyemuita ukiwa unataka kuingia kilingeni, yule Mungu atakutetea, sio leo, atakutetea siku zote za maisha yako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina mama.
Let the word witness. Kuna cameras hapa. The word better watch, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu, anakwenda mbali na atafanya vitu vikubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu atakwenda kukutetea mwanangu na kukupigania. You are going to be happy. Neno la Mungu linasema forget the former things for I am doing something new. Sahau yaliyopita ili Mungu aweze kufanya kipya. Ni lazima usahau yaliyopita ili Mungu aweze kutenda. Unaambiwa sahau yaliyopita mwanangu, yaliyopita. Hawa wa Misri unaowaona hapa leo hautakaa waone tena. Forget the former things, God is doing something new kuanzia leo in Jesus mighty name. Amen. Hongera sana sana mwanangu. Vijana wamekuangalia, wanakuelewa sasa. Naomba contact zako za it's okay baby, it's fine. Mungu yuko pamoja na wewe. Utamwona Mungu kwa ukubwa na Mungu atakunyenyulia watu mwanangu ambao watakushika mkono. Hiyo spirit ya rejection ambayo ulikuwa unaipata, kwa sababu I see a lot of rejection spirit, God is going to deal with that. Huyu Mungu ambaye ulimkubali anakwenda kuondoa kila kitu katika maisha yako ambacho kinakufanya ukataliwe. Na kuanzia leo mimi nimekukubali, na kama nimekukubali, kila mkuu ambaye yuko katika system ya Mwenyezi Mungu atakwenda kukukubali katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So be happy baby, be happy kuanzia leo my son, and you'll be in touch with me to talk. Yani you're mine, yani wewe wangu kabisa. So unaona project, tushaanza project tayari na
I can't believe.
tushaanza project, unaona project zetu tulizozianza zile, mimi nazichukulia serious, tutaendelea mbele zaidi.
Yeah.
Namba za simu, contact zako, I know there's a lot, but if you can give your Instagram, TikTok, alafu plan zako ni nini mwanangu, sasa hivi unafanya nini?
Unajua mama, uki everything is about system.
Yeah.
Connections about system. So mimi nilivyosema nimeokoka. Even mtu ambaye alikuwa my manager. Of course.
Akakutema.
Let me tell you something mama, you don't know. Ni kwamba nimeamua kwamba I follow Jesus for no matter how. Baada ya kukutana na vitu vingi, mitego mingi. Yes. Mitego mingi sana. Mingi, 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 mingi.
Ya kutaka kukurudisha kule nyuma.
Kunirudisha, vingine kunitoa hadi uhai mama. I'm telling you the truth. Yes.
Mpaka kukutoa uhai.
Mimi niko hapa mama, mimi nazungumza hapa kwa ajili ya Jesus. Me, I don't fear anybody.
Shaka mahando rabasika.
Yes. I don't fear anybody. Kwa sababu mimi naamini kabisa Mungu ndo ameniponya, not a person.
Na hautakufa kwa jina la Yesu.
Not a person. Kwa sababu mimi wanadamu nimewa experience, nimewajua mama. So mpaka mimi naamua kumfollow Jesus na kukubali kila mtu aniache. I don't fear.
In Jesus name.
Yes, mimi nimeishi bila mtu yoyote, nimeishi bila kwa mtu, like nimelala nje na ustaa wote. I'm telling you the truth. So mimi the first person ambaye namweka mbele yangu is Jesus.
Yes.
Kuna mtu alinipigia simu kuhusu wewe.
Mimi sikujua mama nitakuja na mimi nikae na wewe hivi.
Oh.
Kabisa.
Are you serious?
Naongea kutoka moyoni. Naongea kutoka moyoni mama.
Ndio ile spirit niliyokuwa nakwambia ya rejection.
Naongea kutoka moyoni.
Pole baby, pole.
Kwa sababu mimi baada ya kusema nimeokoka, kila mtu aliniacha. Nimekuja hapa na kijana mmoja ambaye ni bodaboda. Yule jamani Muislamu. That's a person. Mama hana hela. That's a person ambaye he was like, yo nigga, wherever you go, we are together.
I go.
Nimeenda mama, nimeenda kwao. Mimi napendaga nikipata kahela niwekeze kwenye kashamba nini. You understand? So it's a person ambaye alinionyesha kwamba hey, sisi kwetu tuko hivi na nini na nini. Mimi nimeenda kwao mama, they are not rich for real, for real. Lakini love walio nayo because they got faith, hata kama ni Waislamu lakini wana ile faith.
Wakati ninaanza hii show, it's okay my son, nilisema hivi, nilisema ninamwabudu Mungu asiye na dini. Mungu wangu sio Mkristo, Mungu wangu sio Muislamu, Mungu wangu sio Mbuddhist, Mungu wangu ni upendo. This is what I normally say, kwamba dini ninayoijua mimi aliyonipatia Mungu ni dini ya upendo. Na ndio maana huwa nikihubiri ninawaambia Waislamu, I serve the God of love.
Amen.
Come and let's do it together.
Yeah.
Niwaambie Wakristo, Wakristo tuko tuna madhehebu mengi. Kuna Wasabato, kuna Wakatoliki, kuna Walokole, kuna Waluteri. Huyu anasema huyu ni bora. Alafu tuna shida ya kuwa judgmental. Wakristo tunajajiana sana. Kuna watu wananiangalia wanasema huyu sio mtumishi wa Mungu. Kuna watu huwezi kuamini mwanangu, na mimi pia nina case.
No.
Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa na Mungu nikiwa mdogo sana mwanangu. Na kuna watu ninaambatana nao ambao Mungu mimi ananitumia kwa kufanya vitu vikubwa sana na glory to God. Lakini unaweza kukuta mimi ninaambatanaga na watu ambao wamekataliwa automatically. Yani yes, tereko santa.
I saw it.
Kwa hiyo mimi dunia inavyosema usiwe na huyu, usiwe na huyu, mimi wale ndio nawakumbatiaga, wanakuwa marafiki zangu. Sasa pale kanisa linamulika na kusema huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa nini yuko na huyu? Kwa nini yuko na huyu? Unaanza kunijudge because of the people I associate myself with.
You know why?
And because of that, mwanangu, nimepata vita sana. Lakini nawaambiaga, angalieni kazi ya msalaba ni upendo. Angalieni matunda yao, yani just look at the fruits of the things that I do through Christ. Kwa hiyo kuna wengi mwanangu, unaona wewe Mungu amekuletea a destiny helper ambaye hana pesa, ni Muislamu, muendesha bodaboda. Yeye ndo amekuleta hapa. Tukiachana na huyo, kuna mtu mmoja yuko sijui redio gani. Unajua mimi nimepigiwa simu na mtu kutoka Moshi akisema yani wewe huwezi kuamini nilipigiwa simu, anaanza kuimba nyimbo zako. Halo, mtumishi wa Mungu, mimi nina mtu naomba umsaidie, aliyeimba tunaanza na Mungu akaanza kuimba wimbo wako.
Really?
I'm telling you. Kwa hiyo I was like, who is this? Kwa hiyo wewe pia unakuwa ujui, lakini kuna watu pia na mimi niliconnect na yule mtu. I was like, this is interesting, I know this song. Kwa kuna mtu pia amenipigia pepo, wewe humjui, lakini nimetafutwa mimi.
Bariki sana.
Do you understand? So leo hii umeshikiliwa mkono na Muislamu, mkikaa msianze kuvutana na kusema wewe uko kwenye dini mbaya, wewe la, you connect with love and that's what matters.
Kuna can you imagine mama? Ukiwa star, ukitambulika watu wakakufahamu, unakuwa na cycle ya watu wengi ambao wana uwezo, they got connections.
Yes. Yes.
Why, lakini why hawakunipa hizo connection?
Wanakupa hawa ambao nakuelewa.
You understand? Sijui hicho kitu kwa nini hao watu wenye uwezo hawakunipa? Why? It's because I don't believe kama wanachokiamini.
True.
I don't follow their ways. Roho mbaya, chuki. I can't do that. In the name of Jesus, I will never do that.
Shaka matosi pata.
Mi hata unipe nini, I will never do that.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuita, walikufuata, wanataka kufanya hivyo, uingie kwenye hizo system.
You can see it. Mama, mwanadamu utakula kwa jasho lako.
Yeah. Yeah.
Let me do something.
Yeah.
Msaada unaonekana.
Yeah.
Let me tell you something. Mama, mimi sikuwahi kula hela yoyote ya Tunaanza na Mungu wa wimbo mpaka hapa.
Yeah. Are you serious?
I'm telling you the truth. I don't fear. Mungu ndo ananilinda, lakini ukweli nitauzungumza. That's what mama, mimi na wewe ni destiny helper wangu kama ulivyoongea.
Yes.
Mimi ninahitaji msaada.
Yes, my son.
Me, I can't lie. Me, I can't be fake like, yo, I'm BOSCO TONES, man. Nimevaa sijui nini, like, yo, I'm good. I'm not. Sababu nahitaji mtu akunifikisha kwenye hatima yangu ya kumtumikia Mungu.
Amina.
Na watu wengi wakishamuona mtu tu unapendeza, sijui nini, wanajua no. Watu wengi wamependeza, ila ndani yao wanavyovipitia wao ndo wanajua na Mungu.
Kwa wewe unayenisikiliza, nina watumishi wa Mungu wengi, my brothers, na nitawataja hapa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kaka yangu Joel Waga, kaka yangu Paul Clement, kaka yangu mpenzi nikupendaye sana Dr. Ipiana. You guys are close to me and my heart, na ninajua kazi mnayoifanya ni kubwa. Nimewataja nyinyi specific. Mkamateni huyu mtoto, fanyeni naye kolabo, tufanye kitu. Dada yangu mpenzi ninayekupenda sana, nani huyu anaitwa Rehema Simfukwe, Bella Kombo, Masetara Klataya Mando Robosa. Our industry needs to be helping each other. Huyu mtoto ana talent, nimeiona, sio tu talent, he has the spirit of God in him. He needs people to hold his hands and help and tumsaidie. Kuna kina Angel Bernard kule Marekani, fungua milango kwa huyu kijana, dada yangu Angel, aweze kuja Marekani afanye jambo. This guy is talented. This guy is sio tu talent, forget about talent. We walk with the spirit of God. He has it. Niliyowataja kina, dada yangu Upendo Nkone, sijakusahau. Yes, you are a legend. If you decide to sit with this boy, ufanye naye kitu, it will go viral. Yani ninawaomba sana sana sana, shikeni huyu kaka ili vitu viweze kwenda katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. This is HardTalk with Lilian Mwasha. Muda wangu umekimbia. Namba yako ya simu mwanangu, Instagram, Facebook, Twitter, you name it. And guess what? If you need him, mimi ni mama yake. Yani sasa hivi mimi ni mama wa huyu mtoto. Ninasema hivi mbele ya kamera, please do help me help him.
Amen. Amen. Amen.
Tuko pamoja, tutasaidiana. Mungu aniweke ili niweze kusaidia vijana wengi zaidi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Your contacts tafadhali.
067 85 83 49 2.
Yes. Rudia tena.
067 067 85 83 49 mwisho 2. 067858349 mwisho 2. Mama, I love you so much. Mungu akubariki sana mama.
I love you too.
Mungu akuweke kwa ajili ya vijana wengi ambao wanapita njia ambayo nimeipitia.
I love you. Amen.
Ni wengi, sababu wengi wanapita njia ambazo hawazijui.
Amen. Yeah.
Mama, Mungu akupe umri mrefu sana sana. Hiyo mbegu ambayo unaipanda kwetu sisi ambao hatukupata malezi ya wazazi ambao Mungu aliwachukua maybe mapema, Mungu akuweke kwa ajili ya watoto mama.
Yes.
Hivyo vizazi ni wengi sana, na naamini taji lako Mungu lipo mbinguni kwa ajili ya hao watoto.
Asante Yesu.
Mungu akubariki mama.
I love you, my son. Yani you're mine. Mungu akuzidishie wala usilie. Mungu yupo na atatutetea katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Guys, thank you so much. By the way, Jumapili ninakubook Church on Fire.
Oh yeah.
Yeah, utakuwepo Church on Fire. Ni lazima tuende hewani. Yani ni lazima tuwe na Mariam. Ninasafiri, my producer Mariam atakufanya uwe busy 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 kwenye back to back, back to back. Ni lazima uende Wasafi Sunday Worship, ni lazima uende kwenye ile spirit.
Okay, I'm ready mama.
Yani ni lazima uende kina Harris Kapiga, kaka yangu Harris Kapiga, tafadhali. Yani all these guys, we need to help and support my son kabisa, na inaenda kuwa katika jina la Yesu.
I'm ready.
Thank you so much, baby. God bless you.
Can I hug you?
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.